Nimuombe waziri wa kilimo wakati anawasilisha bajeti atueleze tu namna gani BBT hasa wale vijana ni wangapi, vijana wangapi wamenufaika na BBT mpaka sasa, waliosajiliwa na walioondoka, tupate ukweli. Niliwahi sema hapa kilimo ni tasa mweki, sikueleweka. Na unajua kilimo hakihitaji motivational, yani kuzungumza hakihitaji maneno. Kilimo kinahitaji uhalisia. Kilimo ni passion. Niwahi sema kilimo ni passion, sio kila mtu atalima jamani. Sijui kama naelewekaga. Kilimo ni tasa mweki. Nikasema nendeni kule ambako vijana wanajishughulisha na kilimo. Si kama unilisikia. Sasa mmechukua watu wengine pale, mtu anakuambia yuko Katavi ana apply kwenye mfumo kwa yuko Dar es Salaam. Leo samani, and I stand to be corrected, baadhi wameanza kukimbia. Unamchukua graduate aliyomaliza UDOM, ukamleta Chamwino pale, miaka 4 asubiri zabibu. Niliomba kazi benki, benki wameniita nikafanye kazi, nitabaki pale Chamwino katika hali ya kawaida nilime. Nani anabaki? Kwa hiyo kushauri tu jamani, wakati mwingine tutazame tu katika hali ya kawaida, twende kwa watu wanaoshughulika na kilimo field. Nendeni kule Mlimba, nendeni kule Morogoro, nendeni Katavi. Sasa sijui kama naeleweka. Sasa unachukua vijana, alafu nikawa najiuliza maswali samani, na niseme tu hivi, pale Chamwino kile ni chuo au shamba? Samani, naomba kile ni chuo au shamba? I stand to be corrected. Ninaambiwa kuna investment ya 40 billion. Sasa kama nina uhakika, na ninaambiwa kuna ekari kama 2000, ekari 200, something like that. Sasa najiuliza maswali, pale ni chuo au shamba? Shamba inawekwa fence. What do you, tunataka kuachieve nini? Kijana wa miaka 30 unamweka pale, anakaa kwenye double decker. Ana mke. Unamsubiri asubiri zabibu 4 years. Are we serious? Really, are we serious? Fedha yenyewe bado taifa letu halina hela nyingi. Pesa ni ndogo sana, pesa yetu ni ndogo. Sasa pesa hii ndogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani, naomba unilinde, nimalize kwa kusema hapa. Niwaombe kinachofanyika pale, naomba kile kiwe chuo, sio shamba. Haliwezi kuwa shamba unaweka fence. Investment ya more than 20 billion. Unalima eka 200, mimi nalima eka 300 kwa milioni 150. Are we serious? As a nation, what do we really need to achieve? Niliwahi sema tulianza na kilimo mtwe uti wa mgongo, biashara ikapita. Kilimo cha kufa cha kupona, biashara ikapita. Tukaja na kilimo kwanza, tukaishia kununua V8. Leo tuna BBT. Maneno yote ya Kiswahili yameisha, tumekuja na Kiingereza. I'm sorry. As a any mimi napata shida kidogo. Na bahati mbaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa letu wapi tunakwama? Naomba nijitimishe. Tunakwama wa Tanzania kuendelea kwa sababu tunadili na personalities and not substance and not issue. Tumegraduate kwenye majungu. Yaani watu wote wenye uwezo kwenye sekta zote hawapati nafasi. Watu fulani hivi ndio wanapata nafasi. We have people who are best kwenye nation, kwenye nchi yetu, lakini hawapati nafasi. Kwa nini? Kama kuna mtu ameifaulu kuwa karibu na kiongozi akapeka majungu juu ya huyo mtu. Personality tu. Hayo unajua ile mrefu, mwembamba, mfupi, lakini hawaangalii credibility. Why don't we test credibility? Hatuwezi kutoka tukiendelea na majungu kama taifa. Nawaambia kwa kweli, tukiacha majungu taifa letu litaondokana na umaskini. Naomba kuwasilisha sana.
Asante sana Mheshimiwa Godwin Kunambi.